Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara VPL. Ni mabingwa tetezi vinara wa msimamo wa VPL Simba dhidi ya Wagosi wa Kaya. Mashabiki wa Simba wamejitokeza hapa, pengine mvua inaweza ikawa athiri hivi, lakini wapo wa kutosha. Tuna kamishna Edfons Magari kutoka Morogoro. Timu zote mbili zimepata matokeo yanayofanana. Clatous Chota Chama amekuwa na kiwango kizuri akishirikiana na wachezaji wenzake kama akina Kahata, MK14, Meddie Kagere na wengine wengi tu. Kikosi cha Simba chini ya kocha Sven van den Broek ambacho kimetoka kushinda mechi iliyopita 3-2 dhidi ya Namungo FC. Leo ameanzisha washambuliaji wawili John Bocco na Meddie Kagere MK14, wakati Gerson Fraga Vieira akicheza kama kiungo mkabaji. Mwamuzi wa mpambano huu ni Ludovic Charles kutoka Mwanza, msaidizi nambari 1 mwamuzi ni Sande Komba kutoka Kilimanjaro, wakati mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Martin Mwarieje kutoka Tabora. Na kikosi chao Ayubu Lianga na Shabani Hamis ni washambuliaji wawili wa mbele, Isa Abu Sheikh akicheza kama kiungo wa juu, lakini pia Mtenje Albano Juma na akiwa amesimama dimbani kama kawaida, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahimu Ame wakiwa ni walinzi wawili wa kati kwa Coastal Union dhidi ya Simba. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanga yote, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, popote pale unapotupata ulimwengu huu wa soka. Ni Simba dhidi ya Coastal Union na hii ni Azam TV, Azam Sports 2. Simba amekuwa bora sana, wamepoteza pale. Anawekea sasa Gerson Fraga Vieira, anaiomba John Raphael Bocco. Bocco MK14! Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Sande Komba kutoka Kilimanjaro anasema offside. Ilipigwa pasi na MK14 akamwekea Fraga Vieira. Alianzisha yeye Fraga Vieira, John Bocco akaiomba. Anaweka mbali kumtafuta John Raphael Bocco. Papa John Bocco anajaribu kuingia, ni foul. Mwamuzi Ludovic Charles anasema ipigwe free kick baada ya captain wa Simba. Yes, Papa alimchota pale akawekewa mguu na Hassan Kibailo karibu kabisa na edge ya box ama pembe ile ya eneo la 18, 18 yards. Papa John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama Triple C. Chama Clatous jaribu kuweka ndani katika nafasi. Oh, yes! Gerson Fraga Vieira, kiungo Brazil huyu, anasema Wagosi wa Kaya, pisha njia, pisha njia nipite. Anaileta samba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. What a header! Amejitwisha mpira baada ya kuganda sekunde kadhaa juu, akasema Chama lete hapa baba, Chama baba. Chama kaambia chukua hiyo mwanangu. Ameenda kujitwisha Gerson Fraga Vieira, chuma hiki cha Kibrazil, anaweka bao lake. Tazama uwanja unavyoharibu hesabu zile. Ibrahim Ajib katika nafasi, Chama sasa mzee wa kufenti huyu. Chama anatafuta kitu, Chama kona. Kuna mtu alilamba maji kule akaoga na Chama jaribu kucheza, lakini mpira ule ameblock. Acha tuone nini kitatokea. Chama anajaribu kuingia, bado anapambana. Chama anamsetia Jonas, anauacha mpira ule. Kuna kisu kilikatwa pale, mwamuzi asema ni foul. Jonas Mkude, hiyo hapo. Chama kamsetia Jonas kwenda kuingia pale, Salum Ali ile Jonas akaruka, pengine mwamuzi amehukumu dhamira. Clatous Chama nje. Yanga na Gadiel Michael. Yanga anajitangulizia ndefu ile. Gadiel amekwenda chini, amekwenda kuoga maji hapa. Ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club, kwenda kuoga pale. Right back wa Coastal Union Kibailo Hassan weka ndani kule katika nafasi nzuri. Shabana anakosa, bado anajaribu kuitapu ile nje. Goal kick kwenye deep freezer. Amewekea sasa Ayubu Lianga, nzuri sana ile, na daktari wa Simba Yasin Gembe amefika pale kumganga. Mechi tano zilizopita Simba ameshinda michezo minne ambao ni mabao 2-0 dhidi ya Ndanda Sports Club, na hii ndio foul ambayo Shaban, mwamuzi alisema si foul, lakini alikwenda. Sasa Chama Clatous anawekea Kagere, Haruna Shamte anamgusia MK14, anaitapu ile. Boko, nafasi nzuri anapoteza ile. Wote wawili, Ibrahim Ajib alidive Esha kono kwamba ni offside. Rasa Nyoni yuko chini, anavua kiatu kile, bila shaka amepata majeraha. Kuna asilimia chache ya Nyoni Raso kuendelea na mchezo huu. Mara ya pili yuko chini, alikwenda kutibiwa, akaingia uwanjani, mguu kama unakuja unakataa, kama unakuja unakataa, akasema no, acha tuone matokeo ya kutibiwa pale. Mwamuzi asema twende nje. Ameshavua kiatu kabisa Erasto Edward Nyoni. Yes, ameshaingia Kennedy Wilson Juma, amekuja kucompliment maneno ambayo nimeyasema kwamba Erasto hakuwa na uwezekano wa kuendelea kwa asilimia kubwa. Semtawa Ayub Dr. yule anawekea Lianga, anampenyezea vizuri Shabani Hamis, timing mbovu, Terminator hatari sasa. Isa Bushe anajaribu kuinyunyiza ndani kule, Gali Michael anaitemea kwa mtu, shindwa kuitumia. Cross ile ya Ayubu Ruben Lianga, poteza timing pale Shabani Hamis, na Isa Bushe akanyunyiza kule, Gade akaidondosha mahala ambapo Kennedy Wilson Juma. Boko, kadi ya njano kwa Mtenje. Coastal Union 0. Aishi Salum Manula akiwa ametulia kwenye bench pale akimtazama goalkeeper mwenzie Beno David Kakolanya. Tyron Santos da Silva. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mrimbwende huyo akiwa akijistiri vizuri nywele zake zisiguse maji, mashallah, katikati ya vidume pale. Ludovic Charles, mwamuzi kutoka Mwanza, anasubiriwa yeye, mpambano umeshaanza. Ni VPL Simba dhidi ya Coastal Union. Haruna Shamte, Clatous Chota Chama. Chama anajaribu kuingia, kataa ame. Jonas! Nafasi nzuri. MK14 ameteleza tu kama michezo ile ya kuteleza. Gadiel Michael Kamagi sasa anamwekea John Bocco, cheza Dondola. MK14 anasema Mungu anipe nini? Gadiel Michael Kamagi akamwekea John Bocco near post, kipa akacheza. Jonas alipiga mkwaju yule, kipa akautema, inaweka kona ndani kule, ni foul. Jaribu kuingia, oh! Ni foul. Kadi ya njano kwa Jonas Mkude, amecheza foul, alikwenda kumsukuma kwa nguvu sana Isa Abu Sheikh. Kadi ya njano sasa kwa Jonas Gerard Mkude. Ibrahim ajibu migomba nje, anaingia Hassan Dilunga HD. Bakari Nondo piga mpira mrefu kumtafuta Shabani Hamis. Shabani anachukua mpira ule, Shabani Hamis weka ndani kwa cheza Tyron Santos. Hassan Kibailo Mtenje Semtawa anagawa pasi tamu kama sambusa. Omari Salum Mtenje Juma Albano ana switch upande wa Kibailo, safi sana, anacheza Wagosi wa Kaya. Semtawa Ayub ananyunyiza pale katikati, cheza kwa kipa Beno. Badiliko kwa Wagosi wa Kaya, ameingia Hamad Maji Mengi na mpenyezi wa pasi nzuri sasa, ile inamiminwa ndani kule, cheza Dondola Sudi Abdallah Vieira anapita nao Gadiel Michael Kamagi, weka cross ndani kule, cheza Dondola, aliukosa kona. Ibrahim Mohamed Ame, ilimiminwa cross, yeye na goalkeeper wake wote walikwenda kucheza mpira ule, akacheza Ame Ibrahim Mohamed. Clatous Chota Chama wanaondosha Wagosi wa Kaya. Nini moja kati ya jaribio hilo ambalo mpira ule ambao aliutema goalkeeper Kagere akapoteza balance na kuanguka chini pwa na kujilaumu mwenyewe. Gadiel ni foul. Tenje alimwekea mguu Gadiel Michael, yuko pale Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Chama anamimina ndani kule, Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga ofa! Vieira yule yule anamuomba Mungu Baba mtawala wa viumbe vyote vya dunia na akhera kwamba asante Baba. Anawaonesha mastraika kwamba kazi inafanyika hivi. Mimi nachinja kibabe, nachinja kikamanda. Simba wanapata raha, Simba wanapata starehe ya kabumbu. Hii ni burudani, burunenga. Mrimbwenda anamkisi, anamchumu kwamba mwa. Hassan Dilunga alipokea akadrive, Akasema mali hiyo fanya unalofanya, akakandamiza moto ule, akachoma msumari, anapepea tu kama anapaa. Gerson Fraga Vieira, 2 kwa Simba. Huyu jamaa anasema bado moja, kwamba anakula thalafa. Imechezwa foul, kama ni Mtenje, kadi ya pili ya njano pengine. Hapana, sio yeye aliyecheza foul, sio yeye, yule ni Omar Salum. John Rafael Bocco Papa anakwenda nje, anaingia sasa Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaibub. Isabshe anakimbia vizuri sana, pengine atoka katika nafasi, ameshaingia ndani. Isa anatoa Guardian Michael Kona, alipiga kata funua, nafasi bado kwa Coastal Union. Semtawa Ayub Semtawa, goal kick. Mwamuzi asimamisha pambano. Wagosi wa Kaya Coastal Union wako nyuma kwa mabao 2-0, dakika zikisalia 3. Alikwenda kuwekwa mguu na Mtenje. Mtenje akawa anasema huyu legelege sijamfanyia kitu, lakini alimwekea inga ile. Mwamuzi Ludovic Charles anaruhusu mabadiliko. Prosper Mushi, Haruna anamwekea sasa. Mwamuzi anasema alama 3 ni kwa Simba. Pambano umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Mechi ya 4 mfululizo Simba wanashinda. Walianza kuwachapa mbao baada ya kutoka sare ya 2-2 na Yanga, wakapiga mbao 1-2, wakaipiga Lansi 1-4 na Mungu akalala 3-2. Leo Coastal Union wanachapwa 2-0, mabao yote akifungwa na kiungo mkabaji Gerson Fraga Vieira kutoka Brazil.
Mchezo umemalizika katika uwanja wa Taifa na ni Simba ambao wanaweza kupata pointi tatu muhimu baada ya kuwafunga Coastal Union Mangushi. Kulia na kushoto kwangu nao wachezaji wa timu zote mbili ambao waling'aa katika huu mchezo na vinara kwa upande wao. Nikianza kushoto kwangu Ayubu Semtawa Dokta ambaye alikuwa ni katika idara ya kiungo kwa upande wa Coastal Union. Ayubu, mmepoteza mchezo, kwanza pole. Unadhani wapi mlikuwa dhaifu na Simba walikuwa bora wapi mpaka kuweza kuwakamata?
Sisi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Simba walikuwa wazuri, ukiangalia wao wana possess mpira, wana movement nzuri, na sisi game plan yetu ilikuwa kwanza kuwamaki. Tuwape credit kwanza wenyewe, kwanza ni wachezaji wazuri, yani wana experience. Kwa hiyo sisi tulijitahidi kuwamaki, lakini mistake zimetokea, wamepata ushindi.
Baada ya kipindi cha kwanza kuisha mnaongozwa moja, kipindi cha pili mlikuja vizuri mkakamata possession. Shida ilikuwa ni nini kwenye kuifungua safu ya ulinzi ya Simba ili muweze mpate goli?
Sisi tulikuja na game plan yetu kwanza. Sisi tulikuwa na possess, tu create nafasi, lakini bahati mbaya condition kama unavyoiona uwanja ulikuwa sio rafiki. Kwa hiyo tulishindwa tumefanya kitu ambacho kiko nje ya matarajio yetu. Ndio maana kidogo game ilikuwa ngumu kwa upande wetu, tulishindwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga.
Kila la heri kwa michezo inayofuata.
Asante sana.
Ni nyota Ayubu Semtawa akimaliza hivyo, lakini kulia kwangu ndiye nyota wa mchezo huu wa leo ambaye amefunga mabao mawili, Gerson Fraga. Gerson, congratulations to score 2 goals today.
Thank you very much. It's a pleasure to be doing the job for Simba. I'm very happy, and I hope all Simba fans, they are as happy as am I.
You play good and you score 2 goals and help your team, but recently 2 games you are not here and you are not playing due to injuries. How do you say for Simba fans and your performance?
Actually, I have to take the opportunities I have, as much minutes as coach give to me. I have to come to the pitch and make my job. If he choose, he makes a different choice like another friend of mine. I have to accept that. Cheers for my friends, support them. And when it's my turn to get inside, I have to come and to do my best.
All the best.
Thank you very much.
Gerson Fraga, nyota wa mchezo kwa siku hii ya leo, akiwa na furaha amefunga mabao mawili na kuisaidia timu yake, akimaliza hivyo kwa kuzungumza kwamba ni wajibu wake kupambana na kama ambavyo wameweza kufanya, ameisaidia timu yake. Simba pointi 3 wameweza kuibuka nazo na Coastal wameangusha point baada ya kuwa na performance nzuri kwa michezo mitano iliyopita, na kurejesha kwake Baraka Adson Mpenja kutamatisha matangazo haya kutoka Uwanja wa Taifa.
Ni kelele za kuita jina la Fravieira, Walimbwenda akiwa amepata raha burudan. Mchezo umemalizika, mabao mawili ya Gerson Fraga Vieira yakiwapa alama tatu Simba Sports Club. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara VPL. Simba 2, Gerson Fraga Vieira 2, Coastal Union Wagosi wa Kaya Mangush 0. Mimi sina la ziada kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Naitwa Baraka Mpenja, kwa heri.